Napenda kukushukuru kwa kuenda kunisikiliza, lakini pia nikupe pongezi wewe ambaye umeketi kwenye kiti na kutaka kujifunza maneno ya Mungu. Mungu akubariki sana. Karibu uwe nami, tutakwenda kuangalia somo zuri leo. Somo hili litakuwa linasema jinsi ya kuwa wakili mzuri wa fedha. Somo letu litakuwa linasema jinsi ya kuwa wakili mzuri wa fedha. Tunaposema kuhusu wakili mzuri wa pesa, tunapoongelea kuhusu wakili mzuri wa pesa, tunaongelea kuhusu ni kama usimamizi mzuri wa pesa. Unakuta mtu anapata pesa, lakini matumizi yake yanafanya ile pesa ni kama vile inakuwa haionekani kama ana kitu. Ninaweza kukuambia story ya dada mmoja ambaye alikuwa akipata pesa, Mungu alimpa kibali cha kupata pesa. Lakini dada alivyokuwa akipata pesa, akawa anakula mandazi, anakula vitumbua, anafanya starehe, akipata tu zile pesa anafanya starehe. Then ile pesa inaisha. Japo kwa ile pesa haikuwa kubwa, ilikuwa ni ndogo. Lakini kama angeitunza ingeweza kumsaidia katika maisha yake. Sasa mpaka alipokuja kujigundua kwamba kumbe pesa anapata lakini anafanya vitu visivyo vizuri, muda ulikuwa umekwisha kupita mrefu sana na mambo mengi sana yalikwisha kutokea pale. Lakini alipojitambua, tukamuombea, tukamweka huru, yule dada akapona mpaka leo. Na mpaka sasa anavyoongea ni dada ambaye ana maisha yake, ana shughuli zake na maisha yanaendelea vile. Kwa hiyo tunza ile pesa ndogo ambayo Mungu anakupatia. Leo Mungu anatafuta wanaume na wanawake ambao watakuwa mawakili waaminifu wa kutunza pesa, muda, karama za rohoni, lakini pia kuwa viongozi wazuri ambao watatumika kwa ajili ya kuwaleta watu kwa Kristo. Mungu anatafuta leo ni wakina nani hao? Ni mimi na wewe ambao Mungu anatutafuta sasa tuweze kumtumikia, ambao Mungu anawatafuta sasa tuweze kufanya kazi. Ukweli ni kwamba pesa inatakiwa kila mahali. Ni kwamba bila pesa hata kazi ya Mungu haiwezi kwenda. Kazi ya Mungu inahitaji pesa. Nyumbani unapoishi panahitaji pesa. Ili uoge ule vizuri inahitaji pesa. Ili kila kitu kikae sawa inahitajika pesa. Sasa katika mikono yako huenda ni kweli Mungu amefungua milango, unapata pesa, lakini mikono yako ni kama vile ina matobo. Pesa zikiingia zinatokea hapa, zinapotelea. Sasa hapa hili somo linakufanya uwe wakili mzuri wa pesa. Lakini pia katika somo hili tutakwenda kujifunza mambo mawili. Jambo la kwanza ambalo tutajifunza hapa kuhusu kuwa wakili mzuri wa pesa ni kwamba Biblia inazungumza kwamba kuna uwezekano wa mtu kuwa wakili mzuri wa pesa. Biblia inazungumza. Unaweza ukaniuliza kwamba wewe unasema eti kwamba wakili wa pesa uko kimwili. Siko kimwili, niko rohoni. Ninakufundisha ili uwe wakala, uwe wakili mzuri wa kutunza pesa. Lakini pia Biblia inatutaka zile rasilimali tunazozipata tuzitunze vizuri, kwa sababu neno la Mungu linaongea kwamba tutunze. Mungu ni mmiliki wa kila kitu, na yeye kwa sababu ni mmiliki ametupa pia na sisi kama watoto wake kumiliki. Kwa hiyo sisi ni wamiliki. Tunamiliki kile ambacho Mungu ametupatia. Sasa nitakwenda kuangalia mambo kadhaa hapa ambayo yatakwenda kukuonyesha kwamba namna gani ambavyo wewe Mungu amekupa neema ya kuweza kumiliki pesa. Anasema Mungu anamiliki kila kitu. Ukweli wa kwanza ni kinyume na wazo la kibinadamu kwamba sisi ni wamiliki wa vitu tulivyo navyo. Mungu anamiliki, lakini pia sisi ni wamiliki wa kila kitu ambacho Mungu amekiweka. Jambo la kwanza kabisa tukwenda kuliangalia ni kwamba Mungu aliumba vitu vyote. Aliviumba vitu vyote kwa ajili ya nani? Kwa ajili yangu mimi na wewe tuviangalie. Hebu tuangalie ile Zaburi 24 na ule mstari wa kwanza. Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake. Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake ni mali ya Bwana. Kwa sisi ni mali ya Bwana. Mungu aliumba vitu vyote, ndio maana anasema Mungu ni mmiliki wa kila kitu. Na kwa sababu ni mmiliki wa kila kitu, anatumiliki sisi wote.
Na ndiyo hivyo katika umiliki huu, kwa kuwa sisi ni watoto wa Mungu, tumepewa pia kumiliki, kutawala. Kwa pesa isikuendeshe. Wewe unapaswa pesa inapokuja mikononi mwako, pesa wewe ndio uiendeshe, sio yenyewe ikuendeshe wewe. Ukiacha pesa ikakuendesha wewe, inaweza kukupeleka pabaya. Lakini wewe kama mmiliki ambaye Mungu amekuweka kuzimiliki pesa, lazima uweke matumizi vizuri ili pesa itumike vizuri. Usipoweka pesa katika matumizi mazuri na kuimiliki, utabaki kusema kwamba kuna chuma ulete, kuna chuma ulete. Chuma ulete imeingia, chuma ulete. Leo kuna msemo ambao watu wanasema chuma ulete, chuma ulete. Jamani, Mungu atusaidie. Wakati mwingine hata sio chuma ulete, ni wewe mwenyewe tu matumizi yamekuwa mabaya. Haya, for example, nitolee mfano mwanamke ametoka hapa, alikuwa na pesa, kafika mjini kule, kaona kitenge ananunua, kaona shati zuri ananunua, kaona nguo za mtoto nzuri ananunua. Hiyo pesa unategemea itakaa? Alafu ukifika nyumbani unasema, yaani kuna chuma ulete kabisa inafanya kazi, kuna chuma ulete kabisa, haiwezekani, nilikuwa na hela nyingi na hela zimeenda wapi? Ndugu yangu, usidanganyike, tumia pesa vizuri. Na kitu cha pili tutakwenda kuangalia pia, Mungu anaweza kutusaidia kuidhibiti pesa. Kwa namna gani? Kwenye ile Warumi 36 tutaangalia pale. Warumi 36 tutaangalia pale Warumi 11:36, samahani, Warumi 11 ule mstari wa 36. Inasemaje pale? Inasema hivi: kwa kuwa vitu vyote vyatoka kwake. Neno la Mungu linasema kwa kuwa vitu vyote vyatoka kwake. Paulo anawaambia watu wa kanisa la Rumi kwamba vitu vyote vyatoka kwa Mungu. Na kwa kuwa vinatoka kwa Mungu, Paulo anasemaje pale? Anasema viko kwa uwezo wake. Kwamba vitu vyote vinatoka kwa Mungu, lakini viko katika uweza wa Mungu, tena vinarejea kwake. Utukufu una yeye milele na milele. Vitu vyote vyatoka kwake na kwa uweza wake. Kwa hiyo kwa uweza wake Mungu alituumba ili sisi tuimiliki hii pesa kwa uwezo wa Mungu, sio kwa uwezo wako, kwa uwezo wa Mungu. Kwa hiyo kama Mungu ametupa uwezo wa pekee kuweza kumiliki pesa, mimi naamini kabisa tunaweza kufanya maisha yetu kubadilika kutoka katika hali ngumu na kuwa maisha marahisi. Ngoja nikupe mfano mmoja. Unaona kitu hiki mpendwa mtazamaji, ni kitu kidogo sana cha kawaida kabisa. Hii kitu inaitwa ni chichili. Hii kitu unaweza kuikaanga, na huu mfuko mmoja huu wa chichili ukiukaanga vizuri unaweza kukupa pesa nzuri sana. Haka kadude kamoja unaona ni kadogo tu, lakini ukikatoa unaweza kukuta unatoa kadude kubwa. Kwa ukifunga tayari umepata hela. Kwa usidharau. Mtu mwingine anaweza dharau asema hiki ni kitu gani, lakini hii ni pesa nimeshika hapa. Mpendwa mtazamaji, Mungu ametupa kumiliki, lakini pia kufanya vitu vizuri ambavyo vinaweza vikatupatia pesa na tukawa na maisha mazuri. Lakini pia tukiangalia, anasema watu husimamia rasilimali za Mungu. Akina nani? Watu. Kama Mungu ndiye mmiliki, sisi tu wasimamizi tu na mawakili wa viumbe vya Mungu. Sisi ni wasimamizi tu na mawakili wa siri za Mungu. Hii ni pamoja na fedha, mali, familia, muda wetu na hata miili yetu. Ndio maana Mungu anasema katika familia kwamba mtu asiyewatunza kwake ni mbaya kuliko asiyeamini. Unakuta mtu hatunzi familia yake vizuri, hawapendi wa nyumbani kwake. Anapata pesa anaenda kula hotelini, anashiba, lakini kule nyumbani ameacha nyumbani watoto wanakula ugali na fungu moja la mchicha, ila yeye chakula kule anakula hotelini cha shilingi 15,000. Unategemea utabarikiwa? Huwezi kubarikiwa. Tumia pesa vizuri. Lakini pia anasema agizo la Mungu kuitawala dunia na kila kitu tulichopewa. Yaani tumepewa kutawala kila kitu katika dunia ikiwemo na pesa. Tuangalie Mwanzo ile sura ya kwanza mstari wa 26. Neno la Mungu linasema Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Anasema hivi, neno la Mungu linasema hivi: Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, waitawale samaki wa bahari na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa na kitambaacho juu ya nchi. Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, atawale vitu vyote.
Ndege wa angani, samaki wa baharini na vitu vyote. Mungu akakuumba wewe uweze kutawala. Kwa hiyo kwa maneno mengine, wewe ni mtawala katika dunia hii. Kwa hiyo wewe pia unavyotawala, unatawala vitu vyote, lakini pia na pesa ikiwemo. Hii Mwanzo inasema Mungu akamuumba mtu ili atawale. Lakini tunawajibika kwa Mungu, maana yanaonyesha wazi kwamba tutatoa hesabu mbele za Mungu kwa kile ambacho amekiainisha kwetu. Kwamba kumbuka kwamba utakapotumia vibaya rasilimali ambazo Mungu amekupa, utawajibika mbele za Mungu. Kwamba Mungu amekupa, lakini je, umezitumiaje? Lakini pia uwakili wenye ufanisi ni stadi ya kujifunza. Unapokuwa wakili mzuri, kumbuka naongelea kuhusu jinsi ya kuwa wakili mzuri wa pesa. Kwa unapokuwa wakili mzuri wa pesa, anasema uwakili wenye ufanisi ni stadi ya kujifunza. Ukiwa wakili mzuri wa pesa, hata watu wengine watajifunza kutoka kwako. Hatujui tu kwa mara moja jinsi ya kusimamia rasilimali za Mungu. Maandiko na uzoefu wa Kristo wakomavu unaweza kutufundisha kanuni muhimu ili mawakili waaminifu wa kile Mungu alichotuainisha. Kuwa wakili mwaminifu. Nitamalizia kwa kukwambia hivi, kuna bwana mmoja alipewa kazi na tajiri mmoja. Akaambia, bwana njoo nikusaidie. Yule bwana akampa kazi yule bwana. Yule bwana alipokuwa anafanya kazi, kwa sababu hakuwa wakili mwaminifu, yule tajiri alifikia sehemu akamtoa kwenye kazi yake. Yule bwana alichokifanya, unajua alifanya nini? Alianza kuiba kwenye lile kampuni, alianza kuiba, alianza kuiba, akajikuta ameiba zaidi ya milioni 3. Na baadaye akaanza kumsema vibaya yule bwana, akaanza kumtukana. Hii haitakiwi kwa mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu kuwa wakili mzuri wa pesa. Ndio maana hapa unaangalia anasema hivi, Mungu anatafuta mawakili waaminifu. Waaminifu kwenye nini? Kwenye pesa. Kwa ndugu yangu, unapowekwa mahali popote, muogope Mungu. Kuwa mwaminifu, tunza uaminifu na Mungu atakusaidia. Ukiwa mwaminifu, Mungu atakusaidia. Kuna wengine leo hata makanisani wameshindwa kuwa waaminifu. Hata tu kwenye sadaka, mtu amehesabu sadaka lazima aibe. Kuwa mwaminifu, kuwa wakili mzuri wa Mungu, Mungu atakubariki. Kwani ukiiba leo umeiba, kesho umeiba. Hapo nashangaa mtu anaiba maisha yake yako vile vile, hayabadiliki, hayafanyiki. Lakini uaminifu unalipa. Utakapokuwa mwaminifu mbele za Mungu, Mungu atakubariki sana. Ndugu mpendwa wa The Blessing Victorious Channel, ni kuombe kuwa wakala mwaminifu kwa Mungu. Mtumikie Mungu kwa uaminifu, usiangalie mambo mengine. Bwana akubariki sana. Katika jina la Yesu nashukuru kwa neno hili. Mungu akujalie neema, akupe kuwa mwaminifu, umtumikie Mungu katika uaminifu. Amen.